Kama mbinu ya kukabiliana na visa vya dhuluma za kijinsia katika jamii, kaunti ya Samburu imebuni sheria itakayosaidia kudhibiti matukio yanayochangia ongezeko la dhuluma. Mchakato huu ambao umewaleta pamoja wadau kutoka mashirika mbalimbali inanuia kuipa serikali na jamii nguvu ya kukabili mizozo ya kijinsia ambayo imekuwepo kwa muda. Akizungumza kwenye uzinduzi huo, mshirikishi wa shirika la Msalaba Mwekundu katika kaunti ya Samburu, Jefta Ole Kiremu, amesema sheria hiyo itasaidia pakubwa kudumisha usawa wa kijinsia katika jamii, kwani ndiyo kiungo muhimu cha kuwaleta pamoja jamii na kushughulikia madhara yanayoshuhudiwa.
Kata keki, sio ugali, hiyo ni
Leo tuko hapa kulaunch Samburu County Gender Policy. Hii policy imekuwa ikivurutika for the last 6-7 years, and at the end of the day now tumemaliza na tumelaunch. Hii policy itasaidia. We are trying, at least imekuwa reduced, na sisi tunajua kwamba once you implement, because sisi kama county assembly, ours is to oversight to make sure that they have implemented. Wasiweke kwa shelves alafu ilale hivyo, we must have to implement. So sisi tutahakikisha kwamba hivyo, na once ikikuwa implemented italeta hiyo usawa kati ya wamama na wanaume.
Na kusipokuwa na utekelezaji wa hii sera, basi tunaona kwamba labda dhuluma za kijinsia labda zitaenda juu. Lakini tunashukuru serikali ya kaunti ya Samburu kwa kuweza kupitiza sera hii ya jinsia ili kuweza pia kushughulikia madhara ambayo yanakuja na dhuluma ya kijinsia.
Tutakuwa tunaenda kuhamasisha hata kupitia kwa redio. Tutakuwa na kwa redio kuhamasisha hawa, bado jioni kutakuwa na wenye wataenda kwa redio waelezewe kwa undani ni nini iko kwa hii polisi yetu na ni nini inatakikana kila mmoja wetu awajibike. Kwa hivyo hii ni message ninatuma kwao kwamba wajue hii polisi tumezindua na itaanza kutumika.